Jumapili tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 11 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Hitimana hawakubali Mkude ajibu, ni baada ya kuonyesha uwezo mzuri kwenye mechi na Namungo. Habari nyingine nasema Man City yaichapa Man U 2-0 Old Trafford, ni katika uwanja wao wa nyumbani Manchester United wakikubali kipigo hicho cha magoli 2-0. Mavazi ya Squid Game yatafutwa zaidi mitandaoni. Na gazeti jingine ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema nyota Yanga wakesha gym, Namungo Mbeya Kwanza zapewa salamu. Novemba 20 Yanga itapambana na Namungo FC mkoani Lindi katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na habari nyingine nasema Mario amkubali Kagere. Man City yaifyatua Man United 2-0. Habari nyingine nasema Rais Dr. Mwinyi amwaga pongezi timu ya riadha. Serikali kujenga viwanja kila kona. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema kocha wa Real Madrid atua Simba. Ni kocha Pablo Fabio ametangazwa kuwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha huyo aliwahi kuifundisha Real Madrid pamoja na Getafe za huko Hispania. Habari nyingine nasema Mkwasa Morocco wafungiwa. Mario azungumzia siri ya mafanikio yake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Taifa Queens yakabidhiwa bendera, yatakiwa kuleta kombe. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Nusu marathon Zanzibar safari. Nusu marathon Zanzibar safi. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yamtaka Chama, Simba yenyewe yawatuliza mashabiki na kutamba ubingwa Ligi Kuu Bara. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Samatta Msuva watu wa kunogesha Taifa Stars. Hatimaye Xavi rasmi Barcelona. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi asema uchawi wangu ni huu, star akizingua inakula kwake. Habari nyingine nasema chuma hiki hapa ni Mhispania wa pasi nyingi, rekodi zake balaa, Badra afunguka. Huyu ni kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Pablo Franco. Habari nyingine nasema Geita Gold hesabu zipo Msimbazi. Taifa Stars mzuka mwingi ndio kienda kuivaa timu ya DR Congo hapo tarehe 11 mwezi wa 11 2021 kuwania kufuzu kombe la dunia. EPL leo Jumapili ni Everton versus Tottenham saa 1 kamili usiku. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kwa kocha huyo Simba vilio basi, anahusudu soka la kushambulia kama nyuki, zitapigwa tiktaka kwa Mkapa mpaka mshangae. Anatokea Real Madrid, apewa miaka 2. Habari nyingine nasema baada ya kuanza kwa kusuasua, Mo Dewji afanya jambo Simba. Jambo gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aucho asema Feitoto ana balaa. Na habari nyingine nasema ishu ya Chama kutua Yanga, Engineer Hersi asema hakuna wa kuzuia. Taifa Stars wasema tuna nafasi ya kufuzu kombe la dunia. Man U yapigwa tena nyumbani 2-0. Mechi za leo ni AC Milan versus Inter Milan saa 4:45 usiku Jumapili ya leo. West Ham versus Liverpool Jumapili ya leo saa 1:30 usiku. Hizo ndio mechi kubwa ambazo ni za kutazama kwelikweli kwa siku ya leo, ambapo si hutakiwi kuzikosa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 11 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumapili njema.